Ni mwaka wa kufanyaje? Wa kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani Mungu ametuita ili tuwe na muda wa kukuza uwezo wetu wa kumsikia Mungu akisema. Na tunaishi katika siku, ndugu zanguni, unahitaji kusikia Mungu anasema nini. Vinginevyo utakuwa gizani na utakuwa hujui unakokwenda. Ni muhimu mtu awe na tabia binafsi ya kusoma maandiko. Muhimu sana. Yaani sina namna nzuri ya kuweza kusisitiza umuhimu wake, lakini nataka kuambia ni muhimu sana katika siku tunazoishi uwe na msingi mzuri wa maandiko, neno la Mungu ndani yako. Sasa tangu mwaka huu umeanza, na wiki iliyopita tulianza sasa katika zile session za kujifunza, ile series ya kulisikia neno la Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Na tulishasikia neno la kinabii kwamba ni mwaka wa kukuza usikivu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ya kwamba Mungu akatujalie kukuza, yani ku increase our sensitivity na submission kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Maana yake ukisikia, uelewe, upokee, uamini, utende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kama unaandika title ya somo ambalo tunajifunza ni kusikia sauti ya Mungu namba 2. Kusikia sauti ya Mungu namba 2 au sehemu ya pili. Kwa wale ambao unaungana na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, kuna mahali tumetokea na kuna mahali tunakwenda, na kuombea kwamba upate portion yako ile ambayo Mungu amekusudia uweze kupata, kwa sababu sio rahisi kurudia yale ambayo tumeshayapitia. Ni mambo mengi tumekava tayari, na hasa ukizingatia lile neno lenyewe ambalo Mungu amesema na sisi. Lakini wiki iliyopita nieleza kuwa kila aliyezaliwa mara ya pili, yani yule aliye mwana wa Mungu, anaweza kusikia sauti ya Mungu. Kila aliyezaliwa mara ya pili, kila aliyezaliwa mara ya pili, yani mwana wa Mungu, anao uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Anao uwezo. Kila aliyezaliwa. Yani kama kiumbe kipya ndani yake Kristo. Wewe na mimi, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Inasema ya kale yote amepita na tazama yote amekuwa mapya. Alafu anasema na haya mapya yanatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Kwa hiyo yale ya kale ni pamoja na kutokuwa na uwezo wa kusikia sauti yake. Yale mapya ni pamoja na uwezo wa kuweza kusikia sauti yake. Maana yake ukiumbe kipya ndani ya Kristo umetupa au umeumba ndani yetu uwezo wa kuweza kusikia sauti ya Mungu. Yaani uwezo wa kusikia sauti ya Mungu unatokana na wewe kuzaliwa mara ya pili. Waefeso sura ya 2 inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Unaona? Maana kulikuwa umekufa. Sasa lakini nasema lakini alitufanya hai. Alitufanya hai. Kule kufanywa hai kumekuja na uwezo wa kuweza kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana utagundua kama watu wengi kabla hajaokoka akisoma Biblia ni kama inamchanganya vile, akisoma haelewi. Afu alipookoka ghafla akisoma inaanza ku make sense. Ile hali ya ku make sense maana yake sasa ni kama umetune mita bendi zinashabiana na kile ambacho kinazungumzwa, unaanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule ukiumbe kipya umeumba ndani yetu uwezo wa kuweza kusikia sauti ya Mungu. Lakini hata hivyo, ikiwa hatutadumisha ushirika wetu kwa njia ya kuyasoma maandiko, kujifunza maandiko na kuyatafakari maandiko, yaani ukiwa haujengi ushirika wako kwa njia ya kuyasoma maandiko, kujifunza maandiko, sababu sio tu kusoma Biblia haikuwa designed kuisoma tu, na ndio maana ina reference zile. Kama ushaangalia kuna cross reference kwenye Biblia, zile cross reference sio kama wamejaza, ni wame break into chapters na verses ili watu waistudy. Kuna namna ya kujifunza Biblia.
Unaweza ukasoma Biblia, jambo ambalo sio baya, lakini inahitaji pia ujifunze Biblia. Na yale unaojifunza ni lazima uwe na muda wa kutafakari. Kutafakari ni mchakato katika kujifunza, yaani ni sehemu ya process ya mtu anayejifunza maandiko. Kwa hiyo kama hautadumisha ushirika wetu kwa njia ushirika wako kwa njia ya soma maandiko, kujifunza Biblia na kutafakari neno la Mungu kwa utaratibu endelevu, utagundua kwamba moyo utaanza kuwa baridi. Unaona? Na mind yako itaanza kuwa clouded, inajaa na mashaka, yani hofu za maisha haya. Unaona? Unajikuta tu ghafla hofu za maisha haya, wasiwasi wa maisha haya na namna ya kwamba utaishije. Unajua kuna watu wengine wanasema hivi, naona umri unakwenda, yani hata sijachumbiwa, sijaolewa, yani kuna vitu vitaanza kuja wakati hiyo vitu vita cloud moyo na kufanya moyo wako ukuzuie ushindwe kusikia Mungu akisema na wewe. Kunaanza kuwa na sauti zilizo kubwa zaidi katika mfumo wako wa kufikiria kuliko kusikia sauti ya Mungu. Lakini ukiwa mtu ambaye unasoma Biblia, unajifunza Biblia na unatafakari Biblia, utaweza kudhibiti mawazo mengine ambayo yanapingana na kweli neno la Mungu. Unaona? Na pia itakujengea capacity ya kuweza kusikia Mungu akisema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanifuatilia vizuri? Kwa hiyo ni vizuri kufahamu ya kwamba pamoja na kwamba tumeumbiwa ndani yetu nani uwezo wa kumsikia Mungu, lakini kama hatutajenga hii hali ya kufellowship na Mungu, kwa sababu mahusiano ya mtu na Mungu huwa yanaimarishwa kupitia ushirika, kupitia fellowship. Unaona? Wakati unasoma maandiko, unajifunza maandiko na unatafakari maandiko, ndiko ambako unajengewa uwezo, hiyo capacity sasa ya kuweza kusikia Mungu akisema na wewe. Usipokuwa msomaji wa maandiko na unajifunza Biblia na huna muda wa kutafakari, sio kwamba mfumo wako wa mind utakuwa idle, utakuwa replaced na mambo mengine, ndio utakuwa na hii care ya maisha haya pamoja na hofu za maisha, wasiwasi wa future na mambo kama hayo yanafunika, yanagubika moyo wako, na moyo unapoa, akili zinaelemewa na mambo haya, inasababisha sauti usisikie. Kwa hiyo unashangaa umezaliwa mara ya pili, lakini una shida ya kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu wanasema mimi Mungu hajawahi kusema na mimi. No, Mungu amekuwa akisema na wewe wakati wote. Tatizo ni kwamba hujui namna ya kudetect Mungu akisema na wewe. Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na mstari wa 27 tulisoma wiki iliyopita, nataka tu tupite hapo haraka haraka. Unaona? Tulisoma Yesu alisema neno haya, alisema hivi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Alisema kondoo wangu. Wewe ni kondoo wake? Ha? Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Wanafuata sababu gani? Kwa sababu wana uwezo wa kusikia na kufuata maelekezo ya yale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilipaswa kuwa kwa kila aliyezaliwa mara pili, kwamba awe na uwezo wa kusikia sauti ya mchungaji wake ambaye ni mchungaji wetu mkuu Yesu. Unaona? Na kuifuata sauti yake. Ilipaswa iwe namna hiyo. Sisi tu kondoo, Biblia inasema ni kondoo na wa malisho yake. Unaona? Sisi tu kondoo wa malisho yake. Kuna mambo anatufidi na tunaweza kutambua na tunaweza kufuata. Ukirudi nyuma kidogo katika hiyo sura ya 10 ya Yohana, ukaanzia mstari wa 3, kuna maneno hapa anasema hivi, mstari wa 3 sura ya 10 inasema, bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake. Yaani inamzungumzia mchungaji.
Bawabu huwa zinamfungulia mchungaji, zinamfungukia mchungaji, na kondoo wanasikia sauti yake. Maana yake akiwaita, alafu anasema naye huwaita kondoo wake kwa majina yao. Anawaita na wana uwezo wa kuitika. Unaona? Sema naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Kondoo wanamfuata kwa sababu wanaijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 unasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Katika kuzaliwa kwetu mara ya pili, Mungu amekusudia kwamba wewe na mimi tuwe na uwezo wa kuweza kupambanua sauti ya mchungaji wetu mkuu na sauti ya mgeni. Ametupa tuweze kufahamu kitu kama hicho. Ukiona mtu anaweza akafuata sauti yoyote, kuna mashaka, labda sio kondoo wa Bwana, au ni mtu ambaye ameshagubikwa katika moyo wake umepoa, mind yake iko clouded na mambo, kwa hiyo hana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, anashindwa kupambanua. Unaona? Nimesema ukiwa si mtu unayependa kusoma Biblia, kujifunza Biblia na kuitafakari, utashangaa sana baada ya kuzaliwa mara pili moyo utaanza ku grow cold na mind itaanza kuwa occupied na care kwa ajili ya maisha haya. Unaanza kuwa na mawasiwasi fulani. Unajua kuna mtu, kuna wakati alikuwa hana hela, hana kazi, anakaa kwa wazazi, wala maisha yalikuwa yamtishi. Mambo ya kupanic yalikuwa ni machache, kwa sababu kulikuwa na watu wanajali maisha yake. Naona kuna mtu analipa bili kwa ajili yake na kila kitu. Naona ghafla ukapata kazi, ukapata mshahara, na sasa mind imekuwa so occupied na care, hofu za maisha zimekujaa. Naona labda ulikuwa hujaoa ukawa unaogopa, hivi nitaoa kweli? Hivi nikioa mke wangu atakuwaje? Hivi sipata mtu ambaye labda anafikiria watu ambao wameingia kwenye ndoa wanapigana pigana naye anadhania labda mimi nitapata hivyo hivyo. Anaogopa. Mungu akamsaidia akaoa. Panic ikateremka chini kidogo. Maisha kaanza. Anza kupanic, hivi tutaishi katika nyumba ya kupanga mpaka lini? Unajua namna gani? Mungu akakusaidia ukajenga. Na mwingine anasema, anaangalia na nyumba yake inakaribia kuisha kabisa, ni nzuri, nyumba kubwa. Anasikia, je nikikata roho kabla sijahamia kwenye nyumba? Yaani kuna vitu vinamsumbua katika kichwa chake. Yaani kwa kadiri unavyoendelea kukua na kwa kadiri mshahara unaendelea kukua na mapaniki yanaongezeka. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu huna msingi mzuri wa kujisomea neno la Mungu, kustadi neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. Kwa sababu kusoma, kujifunza na kutafakari neno la Mungu kuna uwezo wa kujengea capacity kudhibiti aina yote ya mawazo ambayo ni asi. Unaona? Ukajikuta wewe ni mtu ambaye unafurahia progress katika maisha yako, unafurahia hatua unazoendea, kila level unayoendea unaifurahia kwa sababu ina add value ndani ya maisha yako baada ya kukuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananifuatilia ninachozungumza? Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba Mungu ametujengea capacity ya kuweza kusikia sauti yake. Lakini ili tuweze kutunza hiyo hali ya kuweza kusikia, tunahitaji kuwa watu wenye tabia ya kusoma maandiko, kujifunza maandiko na kuyatafakari maandiko. Wakati unafanya namna hiyo, maana yake unaikuza ile capacity, unaikuza ule uwezo unaokuza wa kuweza kusikia sauti ya Mungu. Hata ikizungumzwa jambo ambalo halimo kwenye Biblia, utaweza kudetect ile tone ya maandiko, ile sauti ya Roho Mtakatifu. Utaweza kuigua. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye ni uko familiar na language ya Mungu. Unafahamu tone. Kwa sababu umeijenga hiyo kupitia constant fellowship na Mungu. Unapokuwa unaongea na Mungu mara kwa mara. Kwa mfano wale ambao wamekaa na mimi kwa muda mrefu, kama nikija na wewe uko mahali hapa na mimi niko pale nje, nikizungumza kwa nguvu utasikia sauti, utasema hii sauti naijua hii. Hii ni atakuwa ni mchungaji Lubala. Unaona?
Kwa nini? Kwa sababu umefellowship na mimi kwa muda mrefu. Yesu akasema na kondoo humsikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni kondoo hapa? Na unajua unaweza kusema yani mtu asingependa mika kondoo tena, hapana. Ni kondoo. Tena wewe fikia, na wala usione tabu, unatakiwa iwe fahari kwako. Kwa sababu hata Yesu anaitwa ni mwana kondoo azichukuae dhambi za ulimwengu. Unaona? Anaitwa yeye ni Simba wa Yuda, wa kabila la Yuda. Sisi wengine wote ni wana simba. Sijasema Simba Msimbazi. Kwa sababu mimi siwezi kabisa kushabikia Simba Msimbazi. Mimi ni mwananchi. Piga makofi basi kwa ajili ya wananchi. Jamani, sababu ninayo microphone mimi, kwa hiyo usinikasirikie. After all, mwananchi ndo alizaa Simba. Naona Simba aseme amen. Naomba turudi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ule mstari unaofuata wa 4 anasema hivi, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje, naye awatoapo nje kondoo wake wote humtangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Hawa ni watu wanaoweza kupambanua sauti ya Mungu na sauti ya mgeni. Na unajua mgeni anazungumzwa hapa ni nani? Tunaye mshtaki wetu, Biblia inamuita. Anasema ni kama simba ungurumaye ambaye anayo mission, anatafuta tafuta, si kana kwamba anaweza akawameza watu wote, hana uwezo huo. Anasema seeking whom he may devour. Sio kwamba ana uwezo wa kudevour kila anayekutana naye. Anatafuta ambaye yamkini anaweza akammeza. Akija mtaani mwako mwambie yamkini huna uwezo wa kunimeza mimi. Unaona, kwa sababu sio kwamba anaweza kumeza kila mtu. Yeye ni mjaribu. Always huwa anajaribu, ndio anaitwa a tempter. Maana yake usidhani kwamba anajua kwamba itafanya kazi. Huwa anajaribisha, alafu ikifanya kazi ndio anafanikisha azma yake. Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifanye negotiation na adui kwa jambo lolote lile. Usimpe nani, yani usimpe space, usimpe time ya kumsikiliza. Kwa sababu anatumia hila na anajua jinsi ya kutengeneza mazingira. Kwa hiyo anapokuja huwezi kuona kama kuna kishindo au kwamba kuna hatari yoyote. Unajua alipokwenda katika bustani ya Edeni hakukuwa na tishio lolote, hakukuwa na ngurumo, hakukuwa na radi, hakukuwa na chochote cha kufanya yani Eva aone wasiwasi. Everything was calm, peaceful. Akaja alafu akaanza kuongea. Anachofanya yeye ni kucast doubt ndani ya mind yako, kukufanya utilie mashaka ukweli unaouamini. Unaona? Eti amesema usile nani? Anachotaka tu yani ni kufanya wewe uquestion. Na unajua imani ni hakika, na hakika imani inatokana na kweli ya neno la Mungu. Mungu akisema na wewe anategemea uwe na kitu kinachoitwa a quick response kwenye neno lake. Ukianza kuhesitate kile alichosema Mungu, immediately unapoteza uwezo wa kuweza kurelease imani na kuact out your faith. Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa ufahamu kitu kimoja, ufanisi wetu wote wa maisha ya Kristo unategemea uwezo wa kusikia na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Ufanisi wetu wote. Kama mtu aliyezaliwa mara ya pili, ufanisi wako, ufanisi wangu katika maisha kama muamini, whether unafanya huduma au unaishi maisha au unafanya biashara au chochote ambacho kinaleta utukufu katika ufalme wa Mungu, Ufanisi wetu unategemea uwezo wa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Nje ya hapo unaweza kuwa effective katika mambo unafanya, lakini kama hayakuongozwa na Roho Mtakatifu, aliyekuongoza ana nia mbaya, bila kujali aina ya success inaonekana. Aliyekulead katika hiyo ambayo kwako unaiangalia kama success, kama haikuwa ni Mungu aliyekuongoza katika hiyo, nataka kuambia ni kama mtego, kwa sababu adui huwa hana free gift. Unaona? Hana free gift. Nakumbuka miaka ya zamani tukiwa watoto wadogo, tulikuwa na tabia ya kutega ndege, michezo ya kitoto. Lakini ilikuwa inafanya kazi, ndege ilikuwa na wanasa. Unachukua ungo, unaweka ungo, unachukua kamti unakaweka mnaye hapo chini, unamwaga mtama. Sio kwamba unaonea huruma ndege au nini, hapana, una lengo lako. Unaona? Sio kwamba umeamua kulisha wale ndege, hapana. Una kitu ambacho umeki-aim, wewe unaangalia unataka nini. Alafu unaweka nani, unazipeleka kidogo mbali kule kidogo, ili ndege waingie, alafu wazifate kule. Wakizifuata tu unavuta ile kamba, ungo unawafunika. Ukiwafunika unaenda unafunua kidogo, unashika kandege, unatoka nako. Unarudisha tena mtego wako, unaendelea kukaa kule na kamba. It seems ndivyo adui anavyofanya. Adui anakuwa kana kwamba anachokupa yani kama kitu fulani kazuri, lakini ana kusudi fulani. Biblia inasema mwizi haji isipokuwa kuchinja, kuua na kuharibu. Mission yake iko clearly outlined kwenye maandiko, lakini bado tuna play game na yeye. Unaona? Unashangaa tu una cooperate naye katika malengo yake, usijue kwamba lengo lake ni ovu. Ijapoonekana kama shwari, kama hakuna tatizo lolote, yani after all ni vile vimbegu tu, ni vile kidogo, kumbe yeye lengo lake afunike ungo. Kwa hiyo ufanisi wetu sisi hata kuweza kudetect hizo issues za adui, mikakati yake yote, unategemea sana uwezo wetu wa kusikia, kutii na kutendea kazi yale ambayo Mungu amesema. Nje ya hapo hakuna namna. Maisha ya Kikristo yako designed kwamba mwanadamu amtegemee Mungu. Yesu alisema hivi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Huwezi, yani hiyo ndivyo ilivyo. Cha muhimu unatakiwa kufahamu kwamba ndio maana alisema sema tazama niko pamoja nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Akasema sitawaacha sitawapungukia. Akasema ni heri mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja, lakini mimi nikiondoka nitampeleka au nitamleta msaidizi, na akija atakuwa juu yenu na atakuwa ndani yenu milele. Lengo ni kwamba isitokee wakati wao wote uko pasipo yeye. Unaona? Kwa sababu anajua pasipo yeye huwezi kufanya jambo lolote. Lakini presence ya Yesu ndani ya maisha yetu inahitaji cooperation. Lazima ujue jinsi ya kutoa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahusiano yote yanajengwa na kuimarishwa na ushirika. Na ushirika wote una pande mbili. Kuna wakati unazungumza mwingine anasikiliza, kuna wakati anazungumza na wewe unasikiliza. Mungu ametuita katika hiyo hali ya fellowship ya kwamba yuko willing sisi kutusikia tukisema, na pia amependa sisi tumsikie anaposema. Mahusiano hayawezi kujengwa kwenye ushirika wa pande moja. Mmoja anakuja anatoa hoja zake, anatoa hoja zake, akishamaliza anaondoka zake. Haiwezi kusaidia chochote. Kwa sababu mahusiano yanajengwa katika ushirika wenye pande mbili. Unazungumza na kusikiliza, alafu ninazungumza unanisikiliza. Na kama kuna maazimio, maana yake tunatekeleza kutokana na kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna anayenifuatilia? Tunazungumza kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu huu ni mwaka wa kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hatutataka tena kuendesha maisha mechanically, yani kwa kutumia uzoefu fulani uliopata sijui wapi. Hapana. Mungu alisema katika maandiko, actually Yesu akanukuu kutoka katika Old Testament akasema mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kila neno lenye pumzi ya Mungu.
Neno la Mungu ni taa kwa ajili ya miguu yetu na ni mwanga kwa ajili ya njia. Maana yake Mungu anataka kutuongoza. Anasema wale wanaongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hakutuita afa akatuachilia twende tukafigure out life. Hapana. Anataka kutupa ideas ambazo zitatupropel katika success. Anakupa a single idea inayotoka kwenye moyo wa Mungu, inaweza ikatransform status ya uchumi wako. One idea. Badala ya kusumbuka na kujipigania na kufanya, develop tu uwezo wa kumsikia Mungu na kutendea kazi maelekezo yake. Itasolve mambo mengi. Unajua kila mmoja anajipigania, anaona kama vile amechelewa, unachelewa, umechelewa wapi? Kwenye nini? Unaona? Wewe usiishi maisha ya kujikompea na watu wengine. Wewe kaa kwenye mstari wako. Tuko kwenye lane, kwenye race na kila mmoja na line yake. Unaona? Wewe stay focused na kile alichokuitia Mungu. Success ya mtu huwa inakuwa measured kutokana na makusudi yake na malengo alionayo. Unaona? Kwa mwingine akiwa na baskeli kwake ni success kwa sababu amekuwa na malengo ya kuwa na baskeli. Usimpuuze kwa sababu unamjaji kutokana na vision yako. Unaona? Badala ya ku understand kwanza vision yake ni nini, alafu uweze kuzungumza juu ya success yake. Je, ameifikia? Lakini mtu atakujaji kutokana na nini? Anatoa opinion kwa sababu anaangalia mahali fulani. Na kwa sababu ya kujicompare imezalisha hali ya zigzag. Watu wanafanya mambo na ndio matokeo yake mwisho unashika nyaya za high voltage. Unaona? Unajikuta umekamata nyaya ambazo hazipigi short, zina barbecue. Kwa sababu unataka kuishi maisha ya mtu fulani. Na kuna wale ambao wanaangalia tamthilia mpaka anavunjika moyo. Sasa hivi mimi Mungu nitafikia lini namna ile? Ile ni high tech play, my friend. Wamevishwa nguo, wametolewa kule, wamepigwa, wamepelekwa hapo, wakapelekwa wakafanywa na makeup, wakatengenezwa namna gani ili wacheze huo mchezo. Wewe unaona wasafi kama walivyo. Kumbe nguo sio zao na makeup imelipiwa. Alafu wako nyuma ya kamera. Lakini unaona jamani, asia wanavyopendana jamani, hivi sisi tutafika lini mahali fulani? Utavunjika moyo kwa sababu unajikompea na vitu ambavyo ni vya kufikirika. We kaa chini, tengeneza plan ya maisha yako. Nini tunaweza tukafanya? Alafu tengeneza mipango ambayo inatekelezeka. Alafu usijipressurize kwa mambo ambayo huyawezi. Chukua hatua moja hadi hatua nyingine. Tengeneza step by step by step by step, and every step will be a miracle. Unaona? Utafikia malengo. Lakini unajiload up na mambo ambayo yanakuchosha akili tu. Matokeo yake ndio maana tunawapendwa wengi sana ni waongo, wambea na ni watu ambao ni wasengenyaji na wana wivu. Kwa nini? Kwa sababu yani kila wakati anasumbuka katika akili zake, kwa sababu kuna mambo anayataka alafu hajayapata na bahati mbaya yako kwako. Kwa sababu yako kwako yeye asikii vizuri. Unaona? Anataka yawe kwake. Unajua inaitwa nini? Inaitwa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hivi inazungumza kama inakufanana vile. Haleluya. Na kama inakuhusu wewe tabasamu tu, hamna mtu atajua nazungumzia habari zako. Tabasamu tu, yani be at peace, yani cheka cheka tu, furahia, yani unajua kwamba hamna mtu anajua haya nazungumza utanihusu mimi. Hatutajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nirudie tena niseme mahusiano yetu na Mungu huimarika kwa kuwa na ushirika endelevu, yani wa mara kwa mara. Na ushirika wetu na Mungu wapaswa kuwa jambo la pande mbili, kwamba kuna wakati sisi tunasema na Mungu, Mungu anatusikia, na kuna wakati Mungu anasema na sisi, na sisi tunasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo unaimarisha ushirika. Ndio unaimarisha ushirika wenu, kwa sababu una uwezo wa kumsikia Mungu na Mungu ana uwezo wa kusikia. Akisema na wewe unasikia, unaitikia, unatekeleza. Unaona? Na wewe ukimwambia Mungu anasikia, anatekeleza, mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 14, maandiko yanasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana, fungua. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 unasema hivi. Inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Tunao ujasiri kwa nani? Kwake. Anasema ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tafasiri sahihi kutoka katika translation ya Kiyunani iliyoandika maandiko haya ya New Testament ilitakiwa isomeke kwamba tukiomba chochote, sio kitu, tukiomba chochote, chochote, sema chochote, tukiomba kitu chochote. Anayeweza kusupply kitu chochote unaweza kuomba ni Mungu peke yake tu. Anasema tukiomba kitu chochote sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na unaweza kusema sasa mapenzi yake labda hapo ndio shida, kwa sababu naomba Mungu yuko tayari kutoa chochote, lakini naombaje mapenzi? Nitajuaje kama mapenzi yake? Ngoja nikwambie, neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Fikiria kitu kimoja, anachosema Mungu si ndio anachotaka? Anachotaka si ndio anachopenda? Kwa hiyo neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiomba chochote sawasawa na neno la Mungu, unajua kwamba anafanya nini? Anakusikia. Naona? Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba anatusikia. Unajuaje? Kwa sababu muombe sawasawa na neno la Mungu. Mungu hajawahi kuwa na tatizo la kutusikia sisi, hajawahi kuwa nalo. Hana tatizo la kutusikia sisi. Ukisoma katika nafikiri Zaburi ya 94 inasema hivi, yeye aliyeweka sikio mahali pake asisikie. Sasa Mungu aliye come up na idea kwamba mwanadamu atahitaji sikio, afu yeye ana shida kusikia. Fikiria. Mungu hana tatizo la kusikia. Aliona umuhimu wa kusikia, na ndio maana alipotumba sisi akatuwekea na masikio. Asema aliyeweka sikio mahali pake asisikie, aliyeweka macho mahali pake asione. Iko kwenye Zaburi, kwenye Biblia yako. Mungu hana matatizo ya kusikia. Mungu anasikia mpaka mawazo. Fikiria. Yaani wewe unawaza, yeye anasikia. Unaweza kuangalia vile ambavyo yuko sensitive. Ana uwezo wa kusikia mawazo. Kuna siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Alafu wakawa wanawaza mambo fulani, akasema, mbona mnawaza nini mioyoni mwenu? Na mbona mnawaza mawazo mabaya mioyoni mwenu? Mawazo yalikuwa mioyoni mwao, yeye akayasikia. Fikiria. Unapokuwa katika hali ya kuwaza, yeye anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuwa na tatizo la kusikia. Mara zote tukiomba yeye hutusikia. Mara zote ukiomba yeye anakusikia. Unaona? Shida ni kwamba wengi wetu huwa hatujui wala hatuna uhakika kama ametusikia. Yaani hujui kama amekusikia. Na ili kuthibitisha utagundua kwamba uliomba, alafu unarudi tena unaomba, unaomba tena, unaomba tena. Yaani unaonyesha kana kwamba ni kama yani unadhani ukimbombard Mungu na maneno mpaka mwisho atasema, I see, malaika hebu msaidieni hapo, naona kaomba sana. Haiko hivyo. Unaona? As a matter of fact, kila ukiomba zaidi unazidi kuwa mbali na mambo ya imani. Unaona? Maana yake ili kuonyesha kwamba haukuamini kwamba Mungu amekusikia mara ya kwanza, ndio maana unaomba tena. Unaona? Ni kwa sababu hukuamini ulipokuwa unaomba. Sasa inawezekana ukuwa umeamini. Sasa this time kama unaomba amini. Kwa sababu ukiomba tena maana yake utajikuta unacheza mchezo, unaanza kujenga stronghold of unbelief ndani ya mind yako. Kwa hiyo unadhania sasa ni maombi, na ndio maana tumekama up na hii phrase inasema nguvu ya maombi. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Maombi hayana nguvu yoyote isipokuwa mpaka nguvu iko kwenye Mungu akirespondi katika kile ulichokuwa unaomba, ndio nguvu iko hapo. Yaani asiporespondi maana yake utakuwa umeomba sana, umetoka jasho sana na umepayuka sana na hakuna kilichofanyika. Nguvu ya maombi ni pale Mungu anaporespondi katika yale uliyokuwa unaomba. Ndio nguvu ya maombi. Sasa unahitaji kujua unawezaje kuomba ili Mungu arespondi. Hiyo ndio jambo la maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuyapa nguvu maombi yenyewe hamna. Kwa sababu nguvu ya maombi inategemea response ya Mungu. Mungu akirespondi katika yale ulikuwa unaomba, Ndipo unaona udhihirisho wa utendaji. Ndio watu wanasema nguvu ya maombi. Unaona? Lakini umuhimu unatakiwa uwekezwe katika kujua unawezaje kuomba ili Mungu arespondi. Ndio muhimu unatakiwa uweke hapo. Kwa sababu watu wengine wanasema, anakuhimiza tu, mtu wa Mungu, watu mnatakiwa muombe, mnatakiwa muombe. Yaani anatuhamasisha mpaka kila mmoja anasikia ni kweli tunatakiwa kuomba. Lakini tunaombaje? Tunaombaje? Ndio unakuta mtu anajaribu kuomba, anajaribu kukata, hajui aombeje. Kwa sababu wengi huwa hatujui kama ametusikia na hatuna uhakika kama Mungu ametujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ndio maana wengi tungetamani, utakuta tunatafuta mahali fulani ambaye tunadhania kuna mtu fulani akituombea ana majibu. Tumepoteza ile sense ya kujua kwamba sisi ni sehemu. Na kuombeana sio kitu kibaya hata kitu moja. Lakini nataka nikwambie Mungu hakudesign maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili yategemewe watu fulani wa kuombee. Mungu hakudesign namna hiyo. Kwa sababu Mungu hana watoto, hana wana wa kambo. Unaona? Wala hakuna ambaye ana haki kuliko mwenzie. Hakuna ambaye amekuwa more invited katika presence ya Mungu. Anasema ametoa mwaliko, public invitation. Anasema njooni kwa ujasiri katika kiti cha rehema mpate neema katika saa uhitaji. Ni watu wote. Anasema tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu patakatifu kwa damu yake Yesu. Wote. Na Yesu akasema ukiomba lolote kwa jina langu, kwa jina langu hilo Mungu atafanya nini? Atawapa. Ni wote. Lakini tumetengeneza mazingira mpaka kwa sababu kuna watu ambao mioyo yao imegrow cold, mind zimekuwa clouded na care ya maisha haya, hawana tena confidence ya kusikia sauti ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tuna transfer homework kwa watu wengine, tunatafuta watu wengine watufanyie homework. Sasa hayo ni maisha ambayo unajitengenezea mazingira, unakuwa ni kama second class family member kwenye familia ya Mungu. Haikupaswa kuwa namna hiyo. Ilipaswa kila aliyezaliwa mara ya pili aweze kuwa ambassador kwa ajili ya Kristo, mjumbe kwa ajili ya Kristo. Anamrepresent Kristo kila aliyezaliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Umeoshwa kwa damu hiyo hiyo, umebatizwa kwa roho hiyo hiyo moja, umejengwa katika imani moja, ukiungwa katika mwili wa Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu. Tunaitwa watu wa nyumbani mwake Mungu. Biblia inatuita namna hiyo. Unaona? Wote sisi tunaitwa uzao mteule, taifa takatifu. Unaona? Wote sisi. Lakini usipokuwa mwangalifu, adui atakujengea tabia mpaka unakuwa kama, unajua dhehebu letu ile la Katoliki ilikuwa yani wakati wa Pasaka au Christmas, wakati wa kitubio, unafahamu eh? Tulikuwa na hiyo session za vitubio. Wakatoliki wenzangu tunaelewa? Alafu kuna ile njia msalaba na mambo kama hayo. Lakini kulikuwa na nyakati zile ukishakorofisha unafanya appointment na kumuona padri. Unaingia kwenye kachemba, yeye yuko pande ule kule na mimi niko huku. Na unaangalia angalia kama kuna watu sio wako kusikilizia. Maana unataka anambia padri kwa kweli nishaharibu. Kuna padri wengine wanasema kwani umefanyaje? Wana demand more details. Yaani yeye mwenyewe yeye yuko upande ule kule ana yake ya kumtosha. Wale ndio wanaitwa trouble listener. Yaani wasikiliza tu matatizo. Na umekuwa loaded na matatizo mengi mpaka wenyewe inabidi kuyapuuza mengine ajikoleze na kamvinyo. Unaona? Adui angetamani atufikishe watu wote hapo. Tunatafuta a human mediator. Mwanadamu eti awe ndio anayesimama katikati yetu na Mungu. Oh. Huko ni kujipunja sana. Ni kujipunja sana. Ni kujipunja sana. Nasema ni kujipunja sana kwa mtu wa Mungu. Kwa sababu umepewa haki ya kustep katika presence ya Mungu. Sio Jumapili tu. Anytime, whenever you feel it.
Yaani una uwezo wa kuaccess presence ya Mungu. Una uwezo kwa sababu ndiko unakoishi, ndiko unakotembea, na una uwezo wa kucommunicate na Mungu. Yaani kwa kadiri unavyoona sawa kupitia Yesu Kristo. Imagine ni fursa iliyoje ambayo tunashindwa kuitumia kwa sababu hatujui maandiko. Tumeshindwa kutumia muda wetu kusoma, kustudy na kumeditate maandiko ili kujenga capacity ya kuweza kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu chochote sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Mungu atusikia. Haleluya. Angalia mstari wa 15 hapo hapo katika verse. Mstari wa 15 unasema hivi: na kama, sema na kama. Unaona hiyo ni condition. Yaani kuna uwezekano usiweze. Unaona? Anasema na kama tukijua, inawezekana usijue. Yaani uwezekano wa kutokujua upo. Anasema na kama tukijua kwamba atusikia, uwezekano wa kutokujua upo. Ndio maana ametumia neno kama. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Huwa napenda hii art ya maombi, yaani ya sisi kucommunicate na Mungu na Mungu communicate na sisi, ambayo ndio inaoimarisha mahusiano yetu kupitia ushirika au fellowship. Maana yake inatufanya tuwe imara. Angalia mtu yoyote ambaye huwa ana experience uhalisia wa Mungu katika maisha yake, huyu mtu lazima atakuwa na testimonies. Unaona, lazima atakuwa na testimony. Na inamjengea ujasiri zaidi katika imani. Na zile shuhuda zinamfanya anakuwa ni mtu ambaye anajua anachokizungumza, hata kama wewe humpendi, hata kama humfurahii, hata kama huna raha na anaosema, yani haimsumbui sana, kwa sababu anazungumza kutoka katika personal experience, anajua anachokizungumza. Unaona? Kwa sababu amejengewa hiyo tabia. Mungu lengo lake anapotaka tumsikie na atujibu maombi yetu ni kutufanya imara, tuwe na testimony ambayo inaujenga uimara ndani ya maisha yetu, kiasi kwamba unaweza kwenda mahali ukielezea habari za Yesu, watakucheka, watakupuuza, watakudharau, lakini hawataweza kubadilisha. Yaani hawatakufanya usikie labda nimekosea kweli. Hapana. Wewe utatabasamu tu, kwa sababu kila wanapokudharau wewe una detect ujinga walionao. Unaona? Kila wakikupuuza wewe unagundua vile ambavyo wako low katika ufahamu, wako chini katika uelewa. Kwa hiyo kwako inakuwa ni advantage. Unatambua kwamba wewe una function kwenye superiority position. Kwa hiyo sasa unajifunza Ukristo kwa namna ya kumwangalia Kristo, unajua namna ya kuchukuliana na hali walionayo. Unaona? Bila kuathirika wewe. Wala usikii kwamba wamekufadhaisha. No, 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 unajua tu nikutana na baadhi ya wajinga. Unaona? Yaani wasiojua maandiko, wasiojua neno la Mungu. Kwa hiyo haikuhuzunishi. Na ndio Mungu anachotaka. Lakini huwezi ukafika mahali hapo kama huna tabia binafsi ya kusoma maandiko, kujifunza maandiko na kuyatafakari maandiko, ili yajenge ile uwezo wako wa kusikia sauti ya Mungu. Na kila ukisikia sauti ya Mungu unakuwa na utayari wa haraka kuitikia kile alichosema Mungu. Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunatakiwa kufahamu juu ya Mungu, Mungu akisema na sisi, akisema na wewe, haitakiwi utafute kamati. Useme hivi, eti Bwana amesema na mimi, unasemaje? Ama maelekezo ananiambia Bwana. Yaani ukitafuta kamati hutaweza kutekeleza alichokuambia Mungu. Na hadi utumie huo mwanya, ukianza kuhesitate unajikuta kwamba unapoteza ground ya ku quickly respond katika kile ambacho Mungu amesema. Na hivyo una miss opportunity ya kuona kile ambacho Mungu anataka kuthibitisha kwa neno alilokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba Tunazo zile haja. Nikwambie kitu kimoja, ulimwengu wa roho ni halisi zaidi kuliko ulimwengu huu tunaoona. Ni halisi zaidi. Huu ulimwengu unaoona ambao ni natural world ambayo tunaiona, hii ni copy ya ulimwengu halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi zaidi. Mungu ni roho na amekwepo katika ulimwengu wa roho milele. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu wa roho wana function, wanaenenda, wanatenda mambo kwa imani. Imani ndo mfumo wa maisha ya rohoni. Unaona? Huu ulimwengu wote unauona huu na usioonekana, wote umeumbwa kwa imani, kwa neno la Mungu. Ndivyo maandiko yanasema kwamba kwa neno la Mungu tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, kwa imani. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una function kwa imani. Na imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayaonekani, haina maana hayapo. Ni kwamba hauyaoni kwa macho haya, lakini yapo. Na anayeweza kuaccess na mambo yasiyoonekana kwa macho ni mtu wa rohoni ambaye anajua jinsi ya kuexercise kwa imani. Na imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo unahitaji kusikia ili uweze kuaccess mambo ya rohoni. Ukiyachukua mambo ya rohoni unakuwa nayo hata kabla haja manifest katika jinsi ya mwili huu. Unakuwa na uhakika. Mtu wa namna hiyo ndio anaweza akarelate na Mungu, na anaweza akacommunicate na Mungu, na anaweza akafanya business pamoja na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Mwanadamu naye ni roho, anayo nafsi na anakaa katika mwili. Mungu anapo communicate na sisi, a communicate na sisi katika our intellect, ana communicate katika roho zetu. Na sisi tunapoomba, maombi ni activity ya kiroho. Ndio maana huwa hatutumii maombi. Unataka kwenda kuoga, unasema Baba, nafikiri sasa nataka kwenda kuoga, nilikuwa naomba, yani ni kama unatafuta ushauri kwa Mungu. No, nenda kaoge. Unaona? Hauhitaji maombi kwenda kuoga, oga. Na wengi hata tunafahamu ulipokuwa unapiki nguo zako wala kuomba, uliangalia ukaona ipi unapenda inaendana na viatu vyako, na ukachukua nguo ukavaa. Hatuombi kwenda kupiga mswaki, unapiga mswaki kwa sababu ya umuhimu wake, unaona? Basi. Lakini kuna mambo ambayo huwezi ukakurupuka, ni lazima uombe kwa sababu yanahitaji intervention ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni mambo, ni activity ya kiroho ambayo unapo communicate, una communicate na Mungu ambaye ni roho. Unachohitaji ni kuwa na understanding, na ndio maana Paul aliombea kanisa akasema wajazwe na elimu yake Mungu, na akasema maarifa ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Ni lazima uwe na knowledge, spiritual understanding. Ujue kwamba unapodili na Mungu unadili na Mungu katika misingi gani. Yesu akasema hivi, yale yote myaombayo mnaposali aminini ya kwamba mnayapokea. Wakati gani? Wakati mnaomba. Unaamini unapokea. Kwa nini? Kwa sababu unadili katika ulimwengu wa roho. Wakati unaomba ni wakati huo pia unapokea. Ukitoka kwenye maombi unacho ulichokuwa unakiomba. Unaona? Sasa utakutana na watu ambao ni watu wa tabia mwilini. Biblia inasema mtu wa tabia mwilini hawezi kuyafahamu mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni hutambua yote, wala yeye hatambulikani. Kwa sababu unapokuja kuelezea mambo ambayo umeyapata kiroho, ukija kuelezea kwa watu wa tabia mwilini wanakuona kama umechanganyikiwa. Unaona? Lakini unatakiwa ufahamu watu wanaotembea katika hiyo ndio wanaoweza kuaccomplish mambo ambayo Mungu anakuwa amehusika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini nifuatilie vizuri? Haleluya. Itakusaidia. Itakusaidia hata unapokuwa katika maombi, itakusaidia, hautakata tamaa, hautavunjika moyo. Ukisoma katika Ufunuo unasema maombi ya watakatifu ni nini? Ha? Ni manukato, yanapeleka harufu nzuri kwa Mungu. Mungu anakuwa interested na kile ambacho unaomba. Unaona? Anasema macho ya Bwana huzungazunga huku na masikio yake husikiliza kilio cha wenye haki. Sikio lake nasikia. Fikiria wakati ambapo Paulo, huwa natoa mfano mara nyingi, anaitwa Sauli, akiwa njiani kuelekea Damascus. Wangapi wanakumbuka hiyo story? Akakutana na nuru na mwanga ukampiga chini ukaanguka, akasikia sauti haoni mtu. Akatoka hapo akaongozwa akapelekwa nyumbani. Alipofika mahali pale Biblia inasema akawa amefunga usiku na mchana siku ngapi? Siku ngapi? Siku tatu.
Hali anywi, kakaa kwenye closet, kwenye prayer closet anaomba. Alipokuwa anaomba hapa, amepiga magoti anaomba, anaomba, kilichokuwa kinasikia ni sauti tu. Lakini kulikuwa na activities zilikuwa zinaendelea katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho wakati anaomba, yale maombi yakaenda mpaka kwenye pua za Mungu. Harufu manukato. Mungu akarespondi. Akaenda kwenye nyumba ya mtu anaitwa Anania. Akamwambia Anania, nimemuona mtumishi wangu mmoja, akamwelezea habari zake. Anania akaanza kuja. Wakati anaomba kule, hapa katikati hamna anayeona kinachoendelea, lakini kuna activities katika ulimwengu wa roho inafanyika. Huyu anaomba, maombi akawa anafanya kazi. Yakaanza kuzungumza na huyu mtu. Huyu mtu akaanza kuambiwa, akatoa stori zake na habari, akasema hapana, inuka, huku ni chombo changu, kitamuonyesha vile mpasavyo kuteswa kwa sababu ya jina langu. Akatoka mahali pale akaja. Huyu huku naye akaanza kuonyeshwa maono, anamwona mtu anakuja, anaweka mkono wake apate kuona. Baadaye kunakuwa na result. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa rohoni hawezi kupaniki. Amejenga ushirika na Mungu kwa njia ya kulisoma neno la Mungu, kustadi neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. Anaimarisha ushirika wake, mahusiano wake kupitia ushirika. Akizungumza Mungu anamsikia, Mungu akizungumza naye anamsikia, then inakuza yale mahusiano. Andika point tatu muhimu za kusaidia kujua kama ulichosikia ni sauti ya Mungu. Umeshaandika eh? Eh? Umeandika? Okay. Haiko complicated kama watu ambao wametulazimisha kudhani. Unajua kuna wale ambao wakwambia hivi, usicheze na sauti ya Mungu. Unafikiri inasikika kwa kirahisi? Sio rahisi kiasi hicho. Yaani wanataka kutufanya mateka ili tuwategemee wao. Unaona? Anasema kuna mpako ambao haupatikani hivi hivi. Unashindwa kuelewa umetokea sahali gani? Wewe mwanakijiji fulani uko juzi juzi hapa tumekuona, tumekuongoza sana, leo unatuambia sisi hatuwezi kumfikia Yesu, inakuwaje? No, Yesu sio mwanakijiji wenu, Yesu ni wa wetu wote. Unaona? Usitutishe kwa sababu kuna namna ambayo tunatengenezea watu as if ulicho nacho hawezi kukipata. No, sio kweli. Kama wewe umeitwa na Mungu, wasaidie watu kuonyesha hata wewe unaweza kutumiwa na Mungu, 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 hata wewe unaweza kutumiwa. Ni as a matter of fact, Mungu anataka kututumia wote. Na hakuna kipimo cha vile Mungu anataka kutumia. Vyovyote ambavyo umeshawahi kuona Mungu akifanya kazi na mtu, bado hujaona bado, kwa sababu Mungu anaweza akawashangaza wanadamu kupitia maisha yako. Mungu anaweza. Wasaidie watu wajue mwaliko huu ni public invitation. Yesu ni kwa kila atakayemwamini. Kila atakayemwamini. Kila atakayemwamini. Kila atakayemwamini. Anasema enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe. Unaona? Aaminie, aamini maana yake yoyote aaminie. Na ukishaamini, nataka kuambia hivi, Biblia inasema hivi, desire spiritual gifts. Desire. Na haikwambia kusanyiko hili nyinyi mwana shauku na vipawa vya roho, nyinyi hapana. Hapana, wote. Ni njaa yako binafsi. Na Yesu anasema na kila mwenye kiu aje anywe maji kwangu, kila mwenye kiu. Anasema heri wenye njaa ya haki watashibishwa. Njaa ni wewe, una njaa kiasi gani? Ni wewe. Unaona? Ni wewe. Njaa yako ndio itakutofautisha. Unajua hata tunapookoka, si unafahamu tunapozaliwa mara ya pili, ulikuwa katika kusanyiko la watu ambao wanasema hamna wokovu bana, hamna wokovu bana, wokovu ni ujanja ujanja tu, hamna cha wokovu. Mara siku moja Mungu akaarrest mind yako. Macho yakafunguka, ukaokoka. Ukasema si wokovu upo. Wokovu upo jamani, wokovu upo. Na wewe umechanganyikiwa kama wale? Hapana, wokovu upo. Na wewe umechanganyikiwa kama na yule alikuwa anasema na wewe umechanganyikiwa naye kaokoka. Basi mara mnatiana tiana moyo. Mnatiana moyo, baadaye unaangalia watu pamoja tunatiana moyo, lakini hao jamani kama hawaendi unakokwenda. Unaona? Kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Maana wote walikuwa kwenye mstari mmoja. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Alafu anasema bali wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Wengine wanatoka kwenye mstari waliotenda dhambi wote, wanakuja watu waliompokea Yesu Kristo wanahesabiwa haki, unaona, kwa njia ya imani. Alafu waliohesabiwa haki kunaanza kuzaliwa njaa binafsi. Umesimama na watu hapo, unaacha kuwaacha kwenye mstari pale, kwa sababu hao wameamua kukaa hapo ndani yao. Wewe unasonga mbele kwa shauku yako. Unaona, unashangaa mlipokuwa hapa pamoja, ulipowaacha hapo wakakuchukia. Ulipokuja hapa na wapendwa wenyewe wakawa wamekaa na wenyewe ukawaacha hapa wapendwa, na wenyewe wanaanza kuchukia wewe, eti kwa sababu umeamua kumpenda Mungu zaidi. Fikiria, njaa yako binafsi itakutofautisha na watu wengine wote. Njaa yako binafsi. Na mtu asikuwekee mpaka, maana mipaka aliyoweka Mungu, Mungu hana mipaka. Chochote ambacho umeona kikifanyika, bado anaweza akafanya mambo makubwa kuliko yale watu wanaoyaomba na wale wanaowaza, kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Haleluya. Hiyo ndio ambayo Mungu anataka kwa kila aliyokoka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende tumalizie kwa haya mambo matatu. Jambo la kwanza, unaposikia message, whether ni a prophecy, yani ni neno ambalo limetabiriwa, au ni message kama ninavyohubiri sasa hivi, au labda umesikia tu kupitia impression au intuition au mazingira, kwa sababu Mungu anaweza kuzungumza na sisi kupitia mambo mengi. Anaweza kuzungumza kupitia mazingira, anaweza kuzungumza kupitia impression, yani ukusikia sauti lakini umeelewa. Unaona? Yaani ukajua kuna kitu, yani unajua Mungu amesema na wewe. Unaweza amesema ni audible voice, sema sio audible. Yani ni kuna mahali humu ndani panaweza kusikia. Unaweza ukasikia ukiwa umelala. Umesinzia kabisa lakini ukasikia. Kwa hiyo unaweza akazungumza na kupitia mazingira. Sasa vyovyote vile ilivyo, cha kujiuliza ni kwamba je, hiki kilichosema kina patana, kina agree na maandiko? Unaona? Yaani kiko in line na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, hiyo message je, ni convicting au condemning? Maana yake unajua kuna tofauti ya maneno ya Kiingereza ya Kiswahili sio namna gani. Kuna neno conviction na condemnation. Condemnation ni kuhukumiwa. Conviction sijui ni nini kwa Kiswahili. Tutia moyo bado inapelea. Conviction ni ushawishi wa ndani, yani wa kuonyesha kwamba, yani uzuri wa conviction inakulead kwenye toba. Conviction inakulead kwenye kutengeneza. Condemnation inakufanya ujisikie ufai, ustahili na utakiwi. Unaona? Sasa ukisikiza message lazima ujue je, ni convicting au condemning. Ukiona na element ya condemnation unajua hiyo sio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua no, hii sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema therefore now there is no condemnation. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo. Mungu anasema mwanadamu hakuja kuhukumu ulimwengu bali ulimwengu upate kuokolewa kwa njia yake. Yeye hatuhukumu, analeta conviction. Conviction inakuongoza kwenye toba. Toba maana yake ni change ya mind. Kwa hiyo Mungu akizungumza na sisi anachotaka ni kutu upgrade, anataka ni kutupeleka tuweze kuchange mfumo wetu wa kufikiria, uline up na neno lake. Ndio anachofanya Mungu. Kwa hiyo akisema na sisi analenga kutupeleka hapo. Unaona? Lakini ukiona inalenga kukufanya usijisikie ufai, ustahili, namna gani, unajua hii sio Mungu anasema na mimi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuna anayenifuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, je, hiyo message inakuongoza kuwa zaidi, yani kuwa na kumfanana Kristo zaidi, au inakufanya ufanane na ulimwengu? Unaona? Lazima uone tofauti. Ulichosikia kimekuwa designed kukufanya umfanane Kristo zaidi au kinakufanya umfanane ulimwengu zaidi. Ukiona inakupeleka kufanana ulimwengu zaidi, unajua hiyo haitoki kwa Mungu. Unajua kuna message fulani ambazo ziko neutral hapo tu katikati katikati, zinakuacha hakuna transformation yoyote. Unaona? Yaani uko tu hapo, yani kama ulivyo. Unaona? Sema yani unajua kuna kama kulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa na shida moja ya mambo ya wanawake.
Mpaka yani wakawa wanamwambia, jamani, sasa angalau basi angapunguza wakabaki kama watatu tu. Yani jamani, wamekuwa wengi sana. Hebu fikiria, unafikiri unamsaidia? Eti kwa sababu eti wako wengi, angalau washuke wawe baki watatu. Yaani kama ngwambia hivi, usinywe sumu yote, yani kunywa angalau yani vijiko viwili tu sumu ya panya. Unaona? Zote zinaua, watatu au wote, yote inaua. Unaona? Kwa hiyo lazima uangalie message inakuja kumfanya huyu mtu amfanane Kristo zaidi au inamfanya aufanane ulimwengu zaidi. Ukiona inafanana ulimwengu zaidi, unajua huyo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu umejifunza. Mwaka huu ni mwaka wa kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hatutaki kuwa watu ambao wanasikia lakini hawaelewi. Hatutaki watu ambao wanasikia wanaelewa lakini hawatendi. Tunataka mtu ambaye anasikia, anaelewa na anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa Mungu hakuna nusu kweli. Kuna aidha kweli au kuna uongo ambao ni adui. Unaona? Mungu akisema na sisi haiji kwetu kama nusu kweli. Au ina, lakini hayuko mbali sana ukweli. Hakuna sababu ya kuwa mbali na ukweli. Ni aidha uko kweli au uko nje ya mstari. Kwa nini? Kwa sababu nusu kweli sio kweli kwa Mungu. Kama ambavyo half commitment sio commitment kwa Mungu. Unaona? Kwa sababu Mungu anataka umpende kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hataki half commitment. Hali kadhalika hana nusu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote ule Mungu anaposema na mioyo ya wanadamu, anakuwa anatarajia kwamba wanadamu waweze kuitikia. Lazima uweze kurespond katika kile alichosema Mungu. Lazima uwe na moyo unaoitikia, unayerespondi. Sasa ni nini Mungu amesema na wewe? Nataka wewe ufungue kinywa chako uanze kuzungumza. Nataka ufungue kinywa chako. Tumia dakika chache, fungua kinywa chako, zungumza na Mungu. Hapo ndipo unapotengeneza mambo katika ulimwengu wa roho. Hapo ndipo